Shukurani zangu za dhati ziende kwako wewe ambaye umetufuatilia muda huu 90.8 Mwangaza FM Dodoma na viunga vyake, 105.0 Singida kule Singidani na viunga vyake, maeneo ya Sanjaranda, Majengo, Itigi na kadhalika na kadhalika. Mambo mengi mazuri tunazungumza leo kuhusiana na masuala mbalimbali. Of course yes, ya Jumatano ya majivu leo. Na kwa sababu ni morning extra ya Jumatano ya majivu, tunaye Father Bamugasheki, of course, yeye ni mkuu wa chuo cha katekesi cha Mtakatifu Francisco pale UDOM.
Tano ya majivu.
Tunazungumza naye kuhusiana na Jumatano ya majivu. Father Kristu,
Tumaini letu.
karibu sana.
Asante sana.
Bila kupoteza muda, kwa kuwa leo ni siku maalum, ina vitu vingi vingi sana. Watu wa imani Katoliki nafahamu na kujua uthamani na uzito wa siku hii. Tuanze kuifahamu tunapozungumza na kusema kwamba Jumatano ya majivu tunamaanisha kitu gani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Siku ya Jumatano ya Majivu ni siku muhimu sana katika liturujia ya Kanisa Katoliki. Ni siku ambapo tunaanza mfungo wa Mtakatifu wa Kwaresma ambao utatuchukua kwa takriban siku 40. Siku ya Jumatano ya Majivu imeitwa hivyo kutokana na neno lenyewe linalotumika katika ishara ya liturujia, kimaanisha tendo linalohusika, hasa kupaka majivu. Tunapaka majivu katika paji la uso, na majivu haya huwa yana maana sana katika maisha haya ya kiliturujia na maisha yetu ya kiroho. Majivu ni alama ya toba, na hiyo tunaikuta katika maneno yanayotamkwa na padre anapokuwa anampaka mtu majivu katika paji la uso, anaposema tubuni na kuiamini Injili, au mwanadamu kumbuka wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Tunapozungumzia majivu, binadamu anataka kuonesha kwamba yeye ni kiumbe dhaifu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo kwamba Ibrahimu anaona kwamba yeye ni mavumbi na mavumbi tu. Anamuomba, anaona kwamba kwa asili binadamu huyu ambaye ni dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu anasema, akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, na mimi ni mavumbi na mavumbi na majivu tu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 27. Hivyo tu kupaka majivu kunaonyesha hali yetu ya udhaifu na kukiri kwamba sisi ni madhaifu. Na tunataka tuungane na Ayubu tena anayesema kwamba alikuwa amebwagwa topeni, kwani yeye si kitu na kamwe ni mavumbi tu na majivu. Na hiyo tunaisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 30 aya ya 19. Siku hii iliyojaa ishara hizo ya kupakwa majivu ni ishara ya kuomboleza na kuona uchungu kwa dhambi zetu. Katika Biblia, majivu na magunia hutumika kwa kuonesha jinsi watu walivyoguswa na kuamua kuomboleza. Mfano, tunamuona Yakobo anamwombolezea mwanaye Yusufu alipopata habari kwamba mwanaye anayempenda ameuawa na wanyama wakali. Hata anapobembelezwa anaona hauwezekani, anaanza kupaka majivu na kujirarua mavazi yake, akajivika magunia na kumlilia mwanaye siku nyingi.
Hiyo tunaisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 34. Lakini hata Zaburi yenyewe ya 102 aya ya 9 inatuambia, maana nimekula majivu kama chakula na kuchanganya kinywaji changu na machozi. Zaburi ya 30 aya ya 11 inasema, uligeuza matanga yangu kwa michezo, ulinivua magunia ukanivika furaha. Hapo mzaburi anamshukuru Mwenyezi Mungu aliyemtoa katika maombolezo. Kwa kujipaka majivu, tunapaswa kuona aibu ya matendo yetu mabaya. Baada ya kubakwa kwa mfano na nduguye Amnoni, Tamari ameona haya ya kusema, naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyoivaa, akaweka mkono wake kichwani, akaenda zake huko akilia kwa sauti. Hiyo tunaisoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 13 aya 19. Kwa hiyo Tamari aliona aibu na kusema, kaka yangu alimkatalia, usitende uovu. Kama sisi tunavyoonywa tusitende maovu. Kwa hiyo siku hii tuone aibu ya maovu tunayoyatenda katika jamii. Maovu mengi yanatendeka katika jamii yetu. Upo unyanyasaji, upo ubakaji, na yapo maovu mengine mengi ambayo hata watu tunashindwa kuyavumilia. Basi hivyo tunapaswa tusiwe kama wapumbavu wanavyosema katika baba huyo alipokuwa akimuonya huyo ndugu yake kwamba wewe utakuwa kama mmojawapo wa wapumbavu wa Israeli. Tunapoisoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 13 aya ya 12 hadi ya 13. Kwa hiyo siku hii ya majivu inatufanya na kutualika turarue mioyo na wala sio mavazi. Ni kitendo cha kutubu na kuomba msamaha. Mfano huu tunauona Waninawi walivyoambiwa na Yona kwamba baada ya siku 40 Mungu atawaangamiza. Wao walitubu na kuvaa magunia na kujipaka majivu. Basi siku hii ya leo ni siku muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho, na hasa tunapoisherehekea siku hii ya wapendanao. Ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wa mwaka 2024 unasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Hiyo wameitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 ya 31. Kwa neema ya Mungu tunaona kipindi hiki ni cha mwaka wa kanisa, kipindi hiki takatifu cha Kwaresima tunachokianza leo. Kwaresima inatupa fursa ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kuwa karibu na Mungu Mwenyezi. Ni kipindi cha siku 40 ambazo kwazo msingi wake uko katika maandiko matakatifu. Tunaona Musa alikwenda mlimani Sinai akizungumza na Mungu kwa siku 40, na hapo akatoka amepata mwongozo wa kuweza kuongoza taifa lake la Israeli. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 34 aya ya 28. Tunamwona Eliya naye anakwenda katika mlima Horebu kwenda kuonana na Mungu. Amekwenda siku 40 mchana na usiku akifunga.
Hiyo tunaisoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 8. Basi katika kipindi hiki sio tu Agano la Kale inaweza kutuongoza, lakini hata Agano Jipya. Yesu mwenyewe alifunga siku 40 mchana na usiku. Na yeye hayo tunayasoma katika kitabu Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Basi tunapotafakari katika kipindi hiki cha Kwaresima tunachokianza leo, tunatafakari kuhusu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa toka utumwa wa dhambi. Tunatafakari nguvu na kutafuta nguvu hizo za kulinda, kuthamini na kuishi ahadi za ubatizo wetu kama wanavyotuasa mababa maaskofu. Basi tunapoendelea katika kipindi hiki tufanye nini? Somo la kwanza la leo katika liturujia ya leo kutoka katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 18, anatuambia rarueni mioyo wala si mavazi yenu. Na tunaporarua mioyo maana yake ni nini? Hatupaswi kuishi ule unafiki. Tunapaswa kuishi maisha ya ndani kabisa yanayoweza kubadilisha mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri, mahusiano yetu na jamii yawe mazuri zaidi. Ndiyo kurarua mioyo. Na katika somo la pili tunalosoma katika kitabu waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2, tunaambiwa tujipatanishe na Mungu kupitia Kristo Yesu. Mtume Paulo anatuambia, na akatuambia wakati ndio huu, hatupaswi kuchelewa. Wakati ni sasa, ndio wakati wa wokovu siku ya leo, ambapo kila mmoja akiguswa anaweza akamrudia Mwenyezi Mungu. Somo la Injili la leo ambalo linatoka katika Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18 inatuasa kuhusu mambo matatu muhimu tunayopaswa kuyafanya katika kipindi hiki cha Majilio, cha Kwaresima, samahani. Kipindi hiki cha Kwaresima tunapaswa kutoa sadaka. Sadaka katika pesa na mambo mengine ya kujitoa kabisa kulisaidia kanisa na kulisaidia taifa letu. Lakini hayo mambo tunapata angalizo. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na watu. Tunachofanya ni kwamba unachokifanya Mwenyezi Mungu aone matendo yetu mema, sio kwenda kujionyesha kwa watu na kuonesha kwamba sisi tumefunga au tumetoa sadaka. Lakini ni kipindi cha kusali zaidi. Kusali ni kuongea na Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimeishi namna gani, naenda namna gani. Hayo mambo yote tunayomwambia Mwenyezi Mungu ndiyo kusali. Basi kusali ni kuweka mioyo yetu iweze kutana na Mungu na kumweleza yanayotusibu, kumshukuru na kuomba. Lakini ni kipindi cha kufunga. Kufunga kunaongozwa na kanuni au sheria za kanisa. Na hizo sheria za kanisa, kanuni 1249 mpaka 1253 zinaonyesha siku za toba. Siku hizi za toba ni siku gani? Hizi ni siku za Ijumaa za mwaka, za kawaida za Ijumaa za mwaka ambapo tunafanya toba, na siku ya Jumatano ya Majivu na siku ya Ijumaa Kuu. Na sheria hizi zinatuambia tunatakiwa kujikatalia kula nyama na aina nyingine za vyakula, lakini na kujiweka Zaidi katika muungano na Mungu. Tunatakiwa kufunga na kujikatalia mambo yanayoweza kufifisha utakatifu wetu na kufifisha hali yetu ya kuunganika na Mwenyezi Mungu. Na sheria hizi zinatuambia siku ya Jumatano ya Majivu ni siku ya kufunga na vile vile ni siku ya kutokula nyama. Na Ijumaa Kuu ni siku ya kufunga na vile vile ni siku ya kutokula nyama. Wakati tunapofunga kisheria ni mtu anayeanzia miaka 18 mpaka 60. Huyu anapaswa kufunga kadiri ya sheria za Kanisa Katoliki. Na kujikatalia ni kuanzia miaka 14 mpaka miaka 60. Basi tunapaswa kujikatalia mambo ambayo yanaweza kufifisha maisha yetu ya kiroho. Lakini siku ya leo ni siku ya kuomba msamaha, na hasa kipindi chote hiki cha Kwaresima. Kama tunavyosikia katika Zaburi inatuambia, uturehemu e Bwana kwa kuwa tumetenda dhambi. Tuangalie dhambi tulizozitenda katika maisha yetu na tuombe msamaha. Siku ya leo tunaanza vita ya kiroho. Na katika liturujia ya leo tunasoma, E Bwana, utuangalie sisi waamini wako tunapoanza vita ya kiroho kwa mfungo mtakatifu wa Kwaresima. Vita hii ni vita ya kushinda dhambi na kutengeneza maisha yetu, kama nilivyosema hapo awali, kuwa maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kujinyenyekesha kwa kitubio na sala. Unyenyekevu huu tunaona Kristo alikuwa mtii kwa ajili yetu hata kufa msalabani, na hivyo alijinyenyekesha, lakini Mwenyezi Mungu akamkweza baada ya kifo chake msalabani. Na sisi tunapaswa kumwiga Kristo katika kufifisha tamaa zetu mbaya. Ni kutafuta wema wa Mungu. Neema hiyo tunayoipata tunasema ni neema inayotafutwa. Mwenyezi Mungu anatuambia, wewe hataki mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Basi na sisi tunasema kwa vile upendi mtu yeyote apotee, bali wote waongoke, sisi tunatafuta kila mara ili tuweze kuongoa vilema vyetu na kuwa wema zaidi. Kipindi hiki ni kipindi cha tafakari ya kina, na tunasema mwenye kuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku atazaa matunda yake kwa majira yake. Basi ndugu, siku hii ya leo tuipe thamani kubwa. Watu walio wengi wanaweza kuiona kama siku isiyo ya muhimu sana, kwa vile leo tena tumejikuta katika kipindi hiki inaangukia siku ya wapendanao. Unapompenda unamwombea, unayempenda unampeleka kwa Kristo, unayempenda unamjali. Upendo sio ufuska, sio kufanya mambo mengine maovu, bali ni kuombeana, kutakiana mema na kusaidiana. Basi ningelipenda siku ya leo tuchukue ujumbe huo, ujumbe unaotuletea neema ya uongofu, na hasa tunaposherehekea sikukuu hii ya wapendanao.
Leo ni Morning Extra ya Jumatano ya Majivu. Tunazungumza mengi kuhusu siku ya leo, Jumatano ya Majivu kwa upana wake. Tunaye Padre Bamugasheki ambaye yeye tunazungumza naye, ni mkuu wa chuo cha katekesi cha Mtakatifu Francisco pale UDOM. Unaweza ukauliza lolote vile vile kupitia 0735 78 78 20. Unaweza ukapiga simu kupitia namba Hiyo hiyo ya 0735 78 78 20 ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Jumatano ya Majivu tunaizungumza leo. Father, majivu yanapakwa katika paji la uso na wengine nimesoma soma hapa naona wanapaka kwenye utosi. Kwa nini sio penginepo, ni hapo tu? Karibu.
Zaidi za sana ukiangalia wanaopakwa kwenye utosi ni wale mapadre na wakuhani zaidi, na kwenye paji la uso karibia watu wote, lakini sehemu zote hizo mbili zinatusaidia kwamba wewe unapopakwa hayo majivu ya kukumbushe kama nilivyosema kwamba ni dhaifu katika udhaifu wetu, lakini ni ishara ya toba.
Okay. Mm.
Tunatubu kama tulivyosikia katika haya masomo.
Mm. Na kuna maneno ambayo anayekupaka majivu anayatamka yanakuwa na maana gani yale?
Maneno hayo yanatukumbusha. Kwa mfano tunaposema wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, yanatukumbusha kwamba hayo mavumbi ndiyo tulipoumbwa.
Mm.
Bwana wetu Mungu alituumba kwa kutupatia hayo mambo yote yanayotuhusu. Tunapotunza hata na kutunza mazingira, inawezekana kwamba mimi si mtu tofauti na viumbe vingine, hasa katika kuishi na katika kupenda mazingira. Nataka kuweka kwenye mustakabali huo kwamba niko tayari kuenda katika nyumba yangu ya milele ambayo ni mavumbi.
Mm. Mm.
Maisha, mwili utabaki hapo, roho inakwenda mbinguni kama tunavyosema, tunazikwa humo katika nyumba yetu ya milele.
Mm.
Kwa tuthamini hata mazingira yetu, tuthamini hata mambo yote tunayoyaishi. Lakini naposema
Mm.
tubuni na kuiamini Injili, ni maneno hayo hayo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alianza nayo katika kufundisha katika kazi yake ya kutuletea wokovu. Nasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia huko katikati yenu. Kwa hiyo tunafanya toba, lakini tunaamini maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanayoleta wokovu, Injili.
Mm. Mtu anaweza akajiuliza kwa hali ya kawaida, majivu yanayopakwa yanatoka wapi?
Majivu hayo yanatokana na miti ya mitende au miti ya mizeituni au miti ingine yote, majani ya miti hiyo au matawi ambayo yalibarikiwa mwaka uliopita katika siku ya matawi.
Mm.
Kwa hiyo haya majivu yanachomwa, miti hiyo matawi yanachomwa na yanabarikiwa siku hiyo katika ibada ya misa ya Jumatano ya Majivu. Na hivyo vinakuwa ni visakramenti kwa sababu ni kitu kilichobarikiwa na ndio maana tunakitumia.
Tunazungumza Jumatano ya Majivu. Leo Morning Extra ya Jumatano ya Majivu tunaye Father Wenceslaus Bamugasheki tukizungumza mambo mengi mazuri kuhusiana na Jumatano ya Majivu. Mambo gani ni muhimu ya kuzingatia katika kipindi hiki ambacho tunaanza Kwaresma, Father?
Katika kipindi hiki cha Kwaresma, kama nilivyosema hapo mwanzo, tunapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Kusali. Hiki kipindi ni kipindi cha sala ya kina katika maisha yetu, tunapotafakari hasa Bwana wetu Yesu Kristo anayeteseka na tunapoelekea katika kipindi cha Pasaka ambayo ni ufufuko wetu.
Mm.
Kwa hiyo tunaposali, watu twende zaidi katika undani wetu. Tusali katika familia, tusali katika jumuiya zetu. Watu wengine siku hizi ni kama wameacha kusali kwa sababu wana mambo mengi mengi tu yanayowapeleka katika kutafuta riziki yao, lakini tusali pamoja kanisani.
Mm.
Lakini ni kipindi ambacho ni cha kutoa sadaka. Na sadaka kama nilivyosema, yawezekana ikawa ni sadaka ya fedha, lakini sadaka ya vitu, lakini sadaka hiyo tunaitoa kwa ajili ya kuwasaidia maskini, kuwasaidia wahitaji, kuwajali zaidi hao watu.
Lakini kipindi hiki ni kipindi cha kufunga, na kile tunachokifunga hatuairishi mlo.
Mm.
Tunafunga. Kwa mfano nikisema leo nilikuwa nakunywa bia 3, sasa sinywi bia hizo. Pesa hiyo ya bia 3 naipeleka kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao ni wahitaji.
Okay.
Kama nikisema leo sili nyama, sio kwamba nimeahirisha mlo, ila hicho kitu ni kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tuwa tunaita kitu kampeni ya Kwaresma.
Mm. Okay.
Basi tunachokikusanya ndani ya wiki hiyo tunakipeleka kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji.
Mm. Mm. Emi, kabla haujasema lolote natamani niulize hili. Tunapakwa majivu kujiandaa na Kwaresma ama kuianza Kwaresma. Yule asiyebahatika kupaka, kuna madhara yoyote ya kiimani anapata?
Kama nimekuelewa vizuri, kwa kupaka majivu kanisa limetuwekea muda ambao ni kwa mfano leo, kesho hadi Jumapili mtu anaweza kupaka majivu.
Mm.
Lakini tunachohitaji, nimesema majivu ni ishara ya toba.
Okay.
Basi mtu ambaye yuko mbali na haiwezekani akapata fursa hiyo, anachohitaji na mwenyewe aingie katika toba.
Mm. Okay.
Toba hiyo imsaidie kukumbuka kwamba ningelipakwa majivu, kwa sababu kupakwa majivu hakukuondolei chochote.
Mm.
Tunachohitaji ni toba yetu ya ndani na mabadiliko yetu yanayotupeleka kuwa watakatifu zaidi.
Sawa, 0735 78 78 20 kutupigia, 0735 78 78 20 nambari hiyo hiyo kuweza kutuandikia hapa. Mm.
Father, ningetamani kufahamu kanisa limekataza nini Jumatano ya Majivu?
Kadiri nilivyosema, kadiri ya kanuni ya 1950 mpaka 49 mpaka 53, kanisa siku hii ya Jumatano ya Majivu linatushauri kufunga.
Mm.
Kwa hiyo tusile, tunafunga siku ya Jumatano ya Majivu, na kile tunachokifunga kama nimesema tunakipeleka kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Lakini siku ya Jumatano ya Majivu vile vile ni siku ya kujikatalia. Na kama ni kujikatalia, mojawapo ya kitu ambacho unaweza kujikatalia, wameshauri ni nyama au vitu vingine. Kwa hiyo kuna wakati fulani tunasema tunaposali zile sala kwamba funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ni formula ndogo ambayo inatukumbusha, lakini ukisoma hizi kanuni nilizosema zinazotuongoza zinatuambia kama ni kujikatalia, na kujikatalia tunapaswa tujikatalie kila siku ya Ijumaa za kawaida hizi na siku ya Jumatano ya Majivu.
Mm.
Kwa hiyo siku ya Jumatano ya Majivu ni vizuri hata mtu asile nyama kama hawezi kujikatalia au kitu kingine chochote ambacho kinaonekana kina thamani katika maisha yake.
Kujikatalia. Mm.
Na nikisoma hapa naona kwamba Jumatano ya Majivu ni siku ya kwanza kwa kipindi cha Kwaresma. Kwa nini isiwe ni kesho kuanza kufunga?
Siku ya Jumatano ya Majivu ni siku ya kwanza, na siku hizi ni siku, tunasema siku 40.
Mm.
Zamani kabisa zilianza kuwa siku chache za kufunga kwa sababu ya maandalizi ya Pasaka.
Mm.
Lakini baadaye zikawekwa katika mtaguso, sikumbuki vizuri kwa sababu ya Oceania, lakini naweza kusema mtaguso huo ukaweka tufanye siku 40.
Mm.
Mm.
Na hizo siku 40 baadaye zikaonekana lazima tupunguze siku za Jumapili.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kipindi hiki kinazidi siku 40 kipindi cha Kwaresma.
Mm.
Mm.
Lakini siku 40, na ndo maana sasa ili kupunguza siku 40, ili kupunguza siku za Jumapili, tukabidi kile kipindi kianzie siku ya Jumatano
Za Jumapili.
Ya Majivu.
ya Majivu.
Mm.
Okay.
Basi hapo Jumatano ya Majivu ukizihesabu ukaondoa siku za Jumapili na ukaondoa siku za sherehe, utakuta Tumepata siku 40 za mfungo mtakatifu wa Kwaresma.
Haya, tuzungumze na huyo. Habari za asubuhi.
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu sana.
Asante sana. Unaongea na Stanislaus au Mazengo Simon kutoka Makamba Manyoni.
Mhm.
Napenda kumshukuru sana Father kwa kutuambia mambo muhimu ya kuzingatia kwenye kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresima.
Mm. Mm.
Lakini naomba niulize maswali mawili. Imetokea siku ya leo kwenye mfungo mimi naumwa na ni mtu mzima nastahili kufunga. Sasa je, naweza kusubiria siku nyingine nikafunga? Hilo la kwanza.
Asante sana.
Lakini
Okay, unayo mawili kumbe. Ehe.
la pili ni siku ya mfungo kweli, lakini sasa imetokea kwenye familia labda husika hiyo hawana chochote cha kuandaa sio kwa ajili ya kula.
Mm. Mm.
Sasa je, watakuwa wamefunga au inakuwaje?
Asante Stanislaus kwa swali zuri. Endelea kutufuatilia hapa 0735 78 78 20, nambari maalum ambayo unapitia hapo kuweza kutupigia na Father yuko tayari kwa ajili ya kuweza kukusikiliza vizuri. Halo, habari za asubuhi.
Salamu, habari ya leo.
Nzuri kabisa. Kwa haraka haraka, lolote ulilonalo Jumatano ya Majivu leo.
Ninawaomba tu Wakristo wote washiriki kwenye Jumatano hii ya Majivu kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa sehemu kubwa sana.
Mm. Asante sana. Asubuhi njema pia. Lolote, maswali, maoni na vitu vingi vinavyohusiana na hili tunazungumza leo, Morning Extra ya Jumatano ya Majivu, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Okay, anasema huyu anatamani kufahamu majivu unapopakwa yanapaswa yakae muda gani ndipo yaondoshe.
Okay. Sawa.
Anasema huyu mwingine Stefano kutoka Mahili Bahi anasema mimi ni Mkristo lakini kwa leo naumwa nashindwa kufika parokiani. Je, nitafanyaje? Natamani kupaka majivu.
Halo, habari za asubuhi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Kono
Ongeza.
Sauti Kono Agustino, sauti hatukusikii.
Majina yangu naitwa Kono Agostino, nikitoka pale maeneo ya Nagulo Bai. Mimi nilikuwa nashukuru tu kwa maelezo aliyotufundisha hapo Father nani. Yeye nataka niulize hivi, yaani na maswali kama mawili hivi. Haya majivu tunayopaka yaani yalitokana na nini?
Haya. Haya, swali la kwanza, la pili.
Cha kwanza hicho.
Ehe.
Cha pili kwamba tunapofunga, je, tunatakiwa tu yani tule muda gani au tunapaswa kufanyaje hapo ndo mfungo uwe imara?
Okay. Sawa, umeeleweka. Subiri majibu baadaye baadaye. Saa hii tunapiga simu na kukusanya kile ambacho umejaliwa kuweza kukizungumza asubuhi ya leo. 0735 78 78 20. Halo, habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Brother Vipi hapo studio?
Karibu.
Salama.
Unaongea na mimi Sulemani kutoka Itigi Manyoni. Mimi swali langu nataka niulize hivi, endapo ukifunga kuna faida gani utaipata, na majivu usipopaka kuna madhara gani utakayopata endapo haujapaka majivu?
Okay, sawa. Kwa maswali mawili, faida ya kufunga na madhara ya kutokupaka majivu.
Na kutokupaka majivu.
Okay, sawa. Mtoe huyo 0735 78 78 20. Unapiga simu, lakini vile vile unatuandikia. Leo tunazungumza Jumatano ya Majivu hapa. Halo, habari za asubuhi.
Salama, unaongea na Frank kutoka Itigi.
Karibu.
Mimi nilikuwa naomba niulize swali moja. Hivi kufunga tunafunga kwa sababu tu Yesu alifunga kwa siku 40 au kufunga make kufunga kunaweza ukafunga hata kwa siku moja kwa maombi au make Mimi ninavyojua kufunga na labda kuna kitu kinakusumbua, unataka umshirikishe Mungu akusaidie kwa namna, kwa maombi. Sasa siku hiyo ndo unafunga kwa maombi.
Swali lako ni nini?
Je, kufunga kwa siku kadhaa kama miezi, kama mwezi au siku 40 hii ina maana gani kwa kumfuata tu jinsi Yesu alivyofunga au?
Haya, sawa, umeeleweka, utajibiwa hapa. 0735787820 nambari maalum ya kuweza kututafuta hapa. Halo, habari za asubuhi.
Salama kwema.
Nzuri, ongeza sauti yako kidogo alafu utuambie.
Naitwa Ana, natokea Kizota.
Karibu Ana kutokea Kizota.
Nilikuwa nataka nimuulize Faza hapo swali. Kwa mfano mtu anaishi na mwanaume hawajafunga ndoa, je, anaruhusiwa kufunga?
Asante Ana kwa swali zuri. Father yupo hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kuweza kukujibu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Habari za asubuhi. Halo, habari za asubuhi. Habari za asubuhi tena.
Salama. Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Savele Jinado Manika.
Karibu.
Ningependa kujua wanastahili kupaka majivu ni wa Kristo tu au na watu wengine? Kwa sababu inaweza katokea kwenye misa ameingia mtu labda mpagani ambaye hajihusishi na kusali, je, padri anastahili kumpaka majivu?
Haya. Umesema mpagani aliyejisikia kusali.
Amejisikia siku hiyo kwenda kusali, au Muislamu ameingia katika nyumba ya ibada.
Okay. Haya, asante kwa swali zuri. Mpagani aliyejisikia kusali.
Mpagani waga wanaitumia kama neno la mtu ambaye ila mimi sidhani kama kuna mtu ambaye ana dini wanalitumia hivyo.
Okay, mtoe kwanza huyo. Mpagani aliyejisikia kwenda kusali anakuwa mpagani, anakuwa tu anajua huyo kusali.
Aliyejisikia sikio kwenda kanisani.
Habari za asubuhi. Habari za asubuhi tena.
Salama, tunaitwa Bwana George Ponsian.
Sauti
Ongeza sauti sasa George, vipi wewe?
Naitwa Bwana George Ponsian. Mimi niko huku Mnada Mpya.
Haya.
Ndio nilikuwa nasema kwamba mimi kama hivi ninaumwa, natumia dawa, je, naweza nikafunga au?
Haya, asante. Asante kwa swali zuri. Father yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaelewa kwenye kila kitu ambacho unatamani kujifunza leo, na ndio maana umaalumu wa siku hii tukaiita Morning Extra ya Jumatano ya Majivu.
ya majivu.
Halo,
Habari za asubuhi.
habari za asubuhi nzuri, sijui za kwako, na karibu hapa.
Asante. Mimi naitwa Emiliana, niko Bihawana.
Karibu.
Napenda kuuliza, mimi ninaumwa sasa, dawa nameza siku zote, ninaweza nikafunga? Maanake nameza dawa kila siku, asubuhi, mchana na jioni.
Mwaka mzima.
Kwa sababu ninaumwa.
Asante kwa swali zuri. Father yuko hapa kwa ajili ya kuweka sawa. Father sasa yatakuzidia. Tupunguze hayo, si ndio?
Asante.
Tupunguze hayo. Alafu wengine baada ya haya tutachukua tena mengine. Leo ni mwendo wa kujifunza tu mpaka tueleweke.
Tuelewe.
Karibu sana.
Asante sana. Nikianza na huyu Stanislaus, anasema mtu anaumwa anaweza kufunga au familia husika hawana chakula, je, watafunga? Na kufunga maana yake nini? Kufunga ni kutokushiba isipokuwa mara moja tu kwa siku. Kwa hiyo mtu anaweza akala kitu kidogo kidogo kama anaumwa, ambacho ni cha kawaida kwa ajili ya kumwendelea kumfanya asipate madhara, lakini hatashiba sana. Kwa hiyo huyo mtu anaweza akafanya mambo machache ya namna hiyo kama anaumwa. Kwa hiyo, na ndio maana unaweza ukafunga wakati gani? Unaweza ukasema mimi mchana nitakula, jioni sitakula pengine. Kwa hiyo kile ambacho hutakula gharama yake ndiyo unayoipeleka kwa wahitaji. Lakini kama au unasema leo mchana sitakula, jioni nitakula, Kwa hiyo hicho ulichokiweka kwa ajili ya mchana ambacho hukuweza unapata. Kwa mtu mdogo, wale wagonjwa anaweza kupata vitu vichache vichache, akanywa chai, akafanya kitu kidogo kusudi aweze kufanya maisha yake yasimpatie shida. Lakini kama una uwezo ni vizuri ukaweka mwili wako katika hali ya kuutiisha kidogo. Huyu anatamani kufahamu majivu yakae muda gani. Sasa majivu ni kitu kinachopeperushwa, kitu ambacho kwa kweli wakati fulani yanaweza, afu yatategemea na mtu labda alikuwa amejipaka mafuta au afanyaje, kwa hiyo au majivu yale yalikuwa mengi kiasi gani. Kwa hiyo muda wa kukaa hawajatuambia ukae muda gani, ili mradi tu umepata hiyo ishara ya kwamba umepakwa majivu, na kama ishara yako ya unyenyekevu kwa Mungu na kuona kwamba wewe ni kiumbe dhaifu unayehitaji msaada wake. Ukianza kwa Stefano, yeye anasema anaumwa na hawezi kupaka majivu, afanyeje? Kwa sababu hawezi kwenda parokiani akapaka majivu. Kuna wakati fulani watu, sijajua katika maeneo yake, lakini sehemu nyingine watu ambao hawajapakwa majivu huwa wanapata wasaa mwingine wa kupelekewa majivu nyumbani, akapakwa majivu, au walioko hospitalini wakati fulani wanapelekewa wanapakwa majivu wakiwa hospitalini. Lakini kama nilivyotangulia kusema, pengine ikashindikana moja kwa moja, yeye awe na moyo wa toba, aone kwamba atamani kwamba leo angelipaswa kuwa kwenye majivu na haiwezekani, lakini ameamua sasa leo kuanza kwa lazima yake. Hapo ni pale ambapo mambo yameshindikana moja kwa moja. Huyo Agustino kutoka Bai na yeye anafanya vile vile, ni mtu anayeumwa. Kwa hiyo kwa sababu anaumwa na anaona atakulaje, anapaswa au anakula ili aweze kufanya dawa zake zifanye kazi. Ni kama nilivyojibu mwanzoni nikasema kama mtu anaumwa anaweza kuweka kidogo kwa ajili ya kumsaidia. Na sheria hii imewaambia sheria za kufunga. Kuna watu ambao hawapaswi kufunga kama wazee na watoto wadogo, lakini wanasema mababa wa kiroho na walezi hasa wazee na nini, wawaonyeshe kwamba na wenyewe walipaswa kufanya toba hiyo. Yaani kama akitaka afanye kwa hiari yake. Sheria ya kufunga imewabana zaidi watu wenye uwezo ambao wanaanzia miaka 18 mpaka miaka 60. Hao wanapaswa wafunge kisheria. Na lakini kama na wenyewe kati ya miaka hiyo wana matatizo mbalimbali hayo, sheria yetu inataka wokovu zaidi. Haimbani mtu kwa kumlazimisha ili badala ya sasa kufanya masuala ya kiroho aende tena kufanya dhambi au kuanza kunungunika. Endapo atafunga mtu anapata faida gani? Mtu kwa kufunga, tumesema kufunga ni kujitiisha na kusaidia umaskini. Kile kitu unachokifanya unashiriki katika utume wa Kristo mwenyewe ambaye mwenyewe alifunga na akavishinda vishawishi. Basi na sisi tunashinda vishawishi vinavyotupeleka katika ulegevu wa kiroho. Ndio faida ya kwanza tunayoipata. Lakini faida ya pili, kama nilivyosema, kile ulichokifunga unashiriki na wengine, unaonyesha upendo kwa wengine. Kwa kuishi upendo na lenyewe ni faida nyingine kubwa ambayo sisi wenyewe tunaifanya. Madhara ya kutokupaka majivu. Madhara ya kutaka majivu hapa sikumuelewa vizuri, lakini unapotaka tumesema kama umeona kuna faida katika kupaka majivu, basi na kutokupaka majivu inawezekana ikawa ndio hasara fulani unayoipata, hasa hiyo ya lakini kupaka majivu ni ishara inayopaswa ionyeshe unyenyekevu wetu wa ndani. Na tunapomuona huyu Frank kutoka Itigi, yeye anatuambia kufunga kwa sababu Yesu alifunga siku 40 au Anaweza akafunga hata siku moja. Kwa nini ziwe siku 40? Siku 40 tumesema ni maandalizi kwa ajili ya kupata furaha ya Kipasaka. Na ndiyo maana sio tu kwa siku 40 za Yesu, ila ni kwa sababu sisi wenyewe nasi tunataka tu baadaye tufufuke pamoja na Kristo katika sikukuu hii ya Pasaka. Na hatukufanya tu kwa sababu ya kupanga ziwa 40 au zingapi, kwa sababu tumefunuliwa na Mungu katika Biblia Takatifu. Mojawapo ndo hiyo, Yesu alifunga siku 40, Musa alikwenda siku 40 kule na kufunga. Tumeona hawa wote waliofanya, watu wa Ninawi waliambiwa siku 40 Mungu atawaangamiza, na wakafunga na wakaomboleza, na Mungu mwenyewe akaepushia yale ambayo alikuwa ayafanye. Kwa hiyo kufunga, licha ya kupanga kwamba tuna hizo siku 40, kanisa halikubuni tu, limetokana na ufunuo tunaopata katika maandiko matakatifu. Lakini unaweza kufunga hata siku moja, siku mbili, siku tatu, na kama nilivyosema, hata siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa ni siku ya kufunga. Unaweza ukafunga tu, ukaamua kufunga kwa ajili ya kufanya maisha yako ya kiroho yaende vizuri. Ana kutoka Kizota, yeye anasema mwanamke ambaye hajafunga ndoa anaruhusiwa kufunga? Kufunga ni kwa kila mmoja. Kila mmoja anapaswa kufunga. Hatuna haja ya kwamba unafunga kwa sababu wewe ni mtakatifu, kwa sababu sisi ni wadhambi na tunapaswa tufunge, tumwelekee Mwenyezi Mungu. Yawezekana hata katika kitendo hicho cha kufunga siku hii ya leo na kufunga siku zote hizo zikamfanya hata huyo mtu ambaye hajafunga ndoa baadaye apate neema ya kuweza kubadilisha maisha yake na kufunga ndoa. Wanasema, Mkristo mmoja anasema wanaopaswa kufunga ni Wakristo tu au hata wapagani au watu wa dini nyingine? Hao wanaweza kupakwa majivu? Siku ya leo mtu yeyote ambaye ameona kwamba Mwenyezi Mungu ana ujumbe huu wa Kwaresma unatuletea nini? Kwamba sisi tumuongokee Mungu, tutubu na kuiamini Injili. Basi mtu yeyote ambaye anataka kutubu anaweza akapakwa majivu, lakini sio kwa sababu yeye anaitwa Mkatoliki au Mkristo. Na wakati fulani hata huwezi kuwaelewa vizuri, lakini kama mtu huyo ameona inafaa kumuongokea Mwenyezi Mungu, kwa nini tumkataze? George Ponsiani yeye kutoka Mnada Mpya, naye anasema kama yeye anatumia dawa atafunga. Ni kama nilivyojibu mwanzoni kwamba mtu ambaye anatumia dawa anaweza akafunga, kwa sababu kufunga ni kutokushiba, ni kutokushiba. Walau mara moja kwa siku uweze kutokushiba. Basi nafikiri hiyo inaweza isitupe shida sana kwamba ni nani afunge. Tumeelewa kwamba ni kila mmoja anaweza kufunga, lakini kunaona wanapaswa kufunga kwa lazima kadiri ya sheria za Kanisa Katoliki, na kuna wengine unaweza ukafunga kwa hiari. Basi mimi niwaambie kwamba watu wasiogope kufunga, lakini wasijilazimishe kufunga kupita kiasi, kwa sababu tufungapo tuwe watu wanaomtumikia Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, tusiwe kama wanafiki. Asante kwa hawa ambao nimesikia habari zao.
Tunaizungumza Jumatano ya Majivu leo kwenye Morning Extra. Tuko na Father Wenceslaus Bamugasheki tukizungumza naye hapa, mkuu wa chuo cha katekesi cha Mtakatifu Francisco pale UDOM, kupitia 0735 78 78 20. Unaweza kuuliza kwa njia ya kutuandikia, lakini vile vile kwa njia ya kutupigia maoni, ushauri na jambo lolote ambalo unatamani kuweza kulisikia asubuhi ya leo, katumia 0735 78 78 20. Tusome kidogo hapo. Okay, sawa. Halo.
Habari za wakati tena Miki.
Nzuri, kuna nini tena?
Nimerudi tena, nataka niulize kaswali kamoja hivi.
Haraka haraka sasa.
Je, na hawa kama anayenyonyesha anawezekana wa kufunga? Maana mimi hapa nikiangalia pale nyumbani na mke anayenyonyesha. Sasa sijajua hapo, maana hapo sijajua hata hajazungumzia hivi. Naomba hapa nifafanulie hapo. Ninatoka na Gulo bai Kona Agostino.
Haya, asante. Asubuhi njema. Shukrani sana.
Okay, anasema kuhusu watoto wadogo kuna maana gani kufunga wakati imeandikwa waacheni watoto wadogo waje kwangu maana ufalme wa mbinguni ni wao? Swali lo kauliza. Mwingine anasema
Hajataja jina. Okay, sawa.
Anasema huyu ni kutoka Manyara. Swali lake ni majivu ni nini? Nadhani huyo wa kwanza sisi mwanzo tulivyoanza, lakini swali lingine la Kono Agustino ameshalisema hapo. Hello? Hello?
Habari ya asubuhi.
Salama, naongea nani kutoka wapi?
Asante. Unaongea na Bifomani, napatikana 105.0 TB.
Karibu.
Asante sana. Mimi nitauliza swali. Je, kuhusu mfungo wa Kwaresima kwa sisi ambao ni Wakristo na tunasali, halafu pia tuna kazi ngumu ambazo tunazifanya endapo kwa mfano kama kupalia sasa hivi ni masika, unakuta upo na kazi ngumu. Sasa kwenye kufunga hapo tunafanya fanyaje?
Asante sana, uwe na asubuhi njema.
0735 78 78 20. Mazungumzo yetu ya Jumatano ya Majivu bado yanaendelea.
Yeah. Chika, chika, ha. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania eh. Jamani mwangaza we, mwangaza, mwangaza, mwangaza ni ya kwetu sote oh. Mwangaza yetu hiyo inapendeza, nasikiliza haya burudika, haya ya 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 ya.
90.8 Mwangaza FM Dodoma. Dodoma. 90.8 Mwangaza FM Manyoni. Manyoni.
Robert Store waliopo barabara ya 8 jijini Dodoma ni wauzaji wa bidhaa original za usafi kwa matumizi ya majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Kwao utajipatia bidhaa kama vile Jet Dish Wash, Zap Bleacher, Deski, All Purpose Cleaner, Air Freshener mbalimbali, Furniture Polish, sabuni mbalimbali za kuogea na kufulia, sanitizer mbalimbali, dispenser mbalimbali, toilet paper za kiwango, ndoo za kudekia za aina mbalimbali, kamba za kuanikia nguo pamoja na bidhaa nyingine za uhakika, yani original. Wasiliana nao kwa simu namba 0655383668 au waweza kutumia simu namba 0754489048. Nyote mnakaribishwa kupata kilicho bora.
Mkuu wa chuo cha RC Mission Vocational Training Center kilichopo Manyoni mkoani Singida anatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2023 2024 kwa kozi zifuatazo: umeme wa majumbani na viwandani, ufundi magari, useremala, umeme wa magari. Chuo kiko mazingira salama ya kujifunzia. Ada ni nafuu sana na unalipa kwa awamu nne. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0758468477 au 0688 187156 na 0755 695004. Karibu RC Mission VTC Manyoni, nyote mnakaribishwa.
Ukiwa kwenye mji mkuu wa Tanzania, yaani Dodoma, kwa mahitaji ya hoteli tunasema sehemu moja tu, St. Gaspar Hotel. Uwapo St. Gaspar Hotel utapokelewa na mapokezi maalum yenye ukarimu na tabasamu la bashasha la kufanya ujisikie wewe ni wa kipekee. Huduma zitolewazo St. Gaspar Hotel, kuna restaurant, swimming pool, vyumba vya kisasa na vyenye hadhi tofauti, gym, kumbi za mikutano, garden fountain, children's corner na parking kubwa yenye uwezo wa kuchukua magari zaidi ya 600 kwa wakati mmoja. Bila kusahau St. Gaspar Hotel ina ulinzi wa uhakika wewe pamoja na mali zako. Karibu tukuhudumie. St. Gaspar Hotel inapatikana Dodoma, eneo la Kisasa. Kwa mawasiliano zaidi na kufanya booking, piga simu namba 0762748392 au 0652249200. Barua pepe stgaspar2007@yahoo.com. St. Gaspar Hotel, hospitality, charity and care are the queen of our hearts.
Shosti, hebu kwanza tuachane na hizo habari za Jenibet. Hivi unajua muda wote hapa tunazungumza na kutazama nakosa majibu Shosti. Mbona ngozi yako nyororo, inavutia? Yaani mimi hebu nitazame. Angalia uso wangu, hivi vipele, hizi chunusi kama fenesi, yani mpaka naona hata aibu kutembea barabarani. Siri ni nini?
Pole shoga yangu, changamka. Uko dunia gani? Siri ya ngozi yangu kuwa nyororo, laini, inapendeza kama unavyoniona. Si unaniona navutia? Ni mafuta ya mgando ya Crazy kutoka GNN Cosmetics.
Ala, kumbe.
Na si kwa wakubwa tu, hata watoto yanawafaa vizuri kabisa.
Sasa shosti, haya mafuta ya Crazy mimi nayapataje jamani?
Shoga, ni rahisi sana. Yanapatikana nchi nzima, maduka yote, na si tu kwa wakina mama, kina dada kama unavyoniona, na akina baba pia. Hebu jaribu kumnunulia mumeo na watoto ili familia yako pendeza kama mimi. Tena sasa mafuta yenyewe yananukia vizuri. Manukato yake ni ya Cocoa Butter, Alomax na Chris Baby, na yapo katika ujazo tofauti tofauti. Ushindwe wewe tu shosti. Hiyo 9 10 sasa. Kuna Velox Body Cream na Velox Lotion. Usitumie tu mafuta mradi mafuta, tumia mafuta ya mgando na lotion kutoka GNN Cosmetics. Utajuta.
Ala, kumbe.
GNN Cosmetics wamekuletea mafuta ya kupaka ya mgando ya Crazy. Mafuta ya Crazy yanapatikana katika manukato ya Cocoa Butter, Alomax na Crazy Baby. Mafuta ya Crazy yapo katika ujazo wa lita 1, mililita 100, mililita 500, mililita 125 na mililita 275. Pia utapata Velox Body Cream na Velox Lotion. Ifanye ngozi yako sasa kwa nyororo na yenye mng'aro kwa kutumia mafuta ya mgando ya Crazy. Sasa kwa mahitaji ya jumla na rejareja, watembele dukani kwao Makutano ya Mtaa Mapya na Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam, na madukani kote nchini Tanzania, au wapigie simu namba 0782 29 79 67 au 0754 29 79 67 na 0653 29 79 67. Crazy Cosmetics, jisikie tofauti.
Radio Mwangaza FM kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia kupitia Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA, tutakuletea vipindi vya redio kwa ajili ya kuelimisha umma kuhusu malezi na makuzi ya mtoto pamoja na elimu ya maadili kwa vijana katika kupambana na mmomonyoko wa maadili. Kipindi cha elimu ya malezi na makuzi kwa watoto kinachojulikana kama Mama Kuzi kitaruka hapa hapa Radio Mwangaza FM 90.8 na 105.0 siku za Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi hadi saa 5:30 asubuhi.
Usipange kukosa kipindi bora cha malezi na makuzi ya watoto kitakachoanza kuruka hewani mwezi wa pili mwaka huu 2024 hapa hapa Radio Mwangaza FM.
Kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa, uongozi mzima wa Radio Mwangaza FM 90.8 na 105.0 unatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu Lowassa.
Kila lenye mwanzo ina mwisho wake katika hii dunia, na hii ndiyo njia kila mmoja atapitia. Japo tulimpenda sana, ila mapenzi ya Mungu yanatimia kwa wakati wake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na ndugu jamaa na marafiki.
Lowassa baba, umetuacha wakati tusiotaraji baba.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Daima tutakuenzi baba. Lowassa, lala salama Edward Ngoyai. Lowassa, Tanzania tutakukumbuka daima.
Ni siku nyingine yenye ujazo wa kipekee iliyotawaliwa na amani na kupewa nguvu kubwa na upendo. Ukiwa ni mwanzo wa pilikapilika za hapa na pale za kutafuta chochote kitu kitakachokupa nguvu ya kuijua kesho yako. Morning Extra inakutakia pirika pirika na mihangaiko myema ya maisha. Mapambano yaendelee hadi kwenye kilele cha mafanikio yako. Twenzetu tukapige kazi.
Karibu kwenye Morning Extra ya Jumatano ya Majivu, lisala tatu. Tunazungumza Jumatano ya Majivu, mambo yake, vitu vyake na vitu vingi vizuri ambavyo vinastahili kuweza kuvifanya kuanzia siku hii ya leo mpaka kuelekea katika siku 40 muhimu maalum kabisa kwa ajili yetu. Tunaye Father Wenceslaus Bamugasheki ambaye yeye ni mkuu wa chuo cha katekisi cha Mtakatifu Francisco Yudo Mbale, tukizungumza masuala mbalimbali. 0735 78 78 20 kupiga simu, kutuandikia. Bado tunaendelea mazungumzo yetu hapa. Halo. Habari za asubuhi.
Kwa majina naitwa Frank Filimon kutoka Itigi. Swali langu ni kuwa nauliza kwa mujibu wa kufunga. Tunaona katika Yohana, kitabu cha Yohana 4 mstari wa 34, Yesu Kristo anasema chakula changu mimi ni kutimiza mapenzi ya Baba yangu. Sasa najiuliza inawezekanaje kama chakula cha Yesu kutimiza mapenzi ya Baba yake, alafu sisi tunafunga kwa kuacha kula hiki chakula cha kuonekana? Hiyo ndio swali yangu kwa siku ya leo.
Asante sana, asubuhi njema. Vile vile unaweza nawe vile vile ukawasilisha swali yako hapa kwa njia ya kupiga simu. Halo, habari za asubuhi popote pale ulipo. Habari za asubuhi tena. Okay, pole, unaweza ukajaribu tena kutupigia hapa au kutuandikia ili mambo yaweze kwenda sawa. Halo, habari za asubuhi.
Habari salama kabisa, habari za hapo studio?
Nzuri kabisa, karibu.
Asante. Unaongea na Charles Kibena kutoka maeneo ya Mpita Dodoma hapa.
Karibu Charles.
Mimi kama mimi nimeshukuru sana, nimshukuru Faza Klaus, nimemwelewa vizuri zaidi, ila tunachoomba kuwapenda kuwashirikisha watu ambao kwa kweli wamepitia katika mazingira mabovu na mazingira magumu katika kipindi hiki cha hapa hivi karibuni. Naomba hebu tuunganike kwa pamoja kusali, tuwaombee ndugu zetu aliyetangulia mbele za haki na ambaye yuko gerezani, hususan familia ya Mdoya wa Ng'ome na familia ya Nyali wa Isanga. Naomba kumrudia Mwenyezi Mungu ili masuala yote yaende sawa. Najua Mungu kwa kila, hakuna jambo ambalo linatokea kwa Mwenyezi Mungu.
Asante, asubuhi njema. Asante, asubuhi njema vile vile. 0735 78 78 20 unaweza kuzungumza nasi ili mambo yaweze kwenda sawa. Halo,
Halo.
habari za asubuhi, karibu.
Salamu, naongea na Epifania Charles.
Karibu.
Unaongea na Epifania Charles kutoka Mpunguzi.
Sawa, karibu.
Mimi nilikuwa nauliza swali kwamba ukifunga kwamba unajinyima kula. Sasa kwenye familia mnakuwa mko hata watano.
Sasa unajikuta umefunga peke yako. Sasa pale unapokuwa umefunga sasa unajinyimaje sasa kuwapa wale wengine wahitaji? Utafanyaje sasa ili wape wahitaji, kwa sababu unakuwa umefunga peke yako?
Ah, okay, sawa. Asubuhi njema. Na mtu anakuambia si tukipika usipokula sawa, kuikata share yako pale kwaje wakati unakuwa umefunga peke yako. Haya, sawa. Asante sana. Swali lako Father atalijibu hapa. Halo.
No.
Habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi tena.
Naitwa Saidi natoka Itigi.
Ongeza sauti sasa.
Naitwa Saidi natokea Itigi.
Karibu Said.
Nilikuwa nauliza kwamba kwa mfano mimi ninayetaka kufunga kwa sasa hivi kwamba nikapata na mimi kanuni huenda za Kikristo sizifahamu, natakiwa nimuone nani ili niweze kupata maelekezo ili niweze kupata hii funga.
Okay. Aya, sawa, asante, nadhani umeeleweka na Father yuko hapa kwa ajili yako kuweza kuhakikisha kwamba unaelewa vizuri Jumatano ya Majivu, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Sawa, huyu anasema kwamba anaitwa Joseph kutoka pande za Itigi, naomba kuuliza, una shida na kitu alafu umepaka hayo majivu. Je, unaruhusiwa kufunga siku chache au unaweza nikafunga kwa siku zote kutokana na shida nilionayo?
Halo.
Halo.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Karibu.
Kwa jina naitwa Mani kutoka Kariakoo. Ningependa kuuliza swali. Mbona kanisa ya Katoliki waga wanasema pombe marufuku, kunywa kidogo silewe?
Swali lako ni nini sasa? Swali lako ni nini?
Tunazungumzia
Subiri aulize swali. Swali lako ni nini wewe?
Amekata. Tunazungumzia Morning Extra ya siku ya Jumatano ya Majivu.
Yeah.
Ni vizuri kama tukienda huko ambako tunataka twende kwenye swala zima la majivu kwa siku hii ya leo, na sio vinginevyo.
Ili tuweze kupata elimu. Yeah, tuweze kupata elimu.
Yes.
Mengine yanaruhusiwa, labda kama Father atatamani kutoa namba yake watu mumuulize, ndio mnaweza mkumuuliza vitu mbalimbali. Lakini hapa maalum kwa ajili ya siku ya majivu leo.
Lameki anasema kwamba kufunga bila kupakwa majivu kuna athari yoyote ambayo nitaipata? Huyu mwingine anasema Joyce kutoka Sanjaranda anasema kwa nini tarehe ya Pasaka inabadilika kila mwaka na sio ikae kama ilivyokaa siku kuu ya Christmas, tumezoea tarehe 25.
Okay. Halo, habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi tena.
Nzuri, habari zako mtangazaji?
Mimi niko vizuri, wewe msikilizaji?
Unaongea na Joseph Mlewa kutoka Itigi. Naomba kuuliza, umuulize hapo Faza, hii Jumatano ya Majivu kuipata kwa mwaka mzima, ili inapofika Jumatano ya Majivu kama Mkristo Mkatoliki uwe naifahamu inaanza tarehe ngapi na mwezi gani? Maana muda mwingine unakuta inaangukia mwezi wa pili, muda mwingine inaangukia mwezi wa pili mwishoni, au muda mwingine inaanza mwezi wa tatu tarehe za mwanzoni. Sasa kuipata kwa mwaka mzima unaanzia wapi?
Okay.
Asante, bila ishia hapo.
Haya, asante kwa swali zuri. Okay, sawa. 0735 78 78 20 kutupigia, na hiyo hiyo nambari unaweza kutuandikia vile vile. Halo, habari za asubuhi. Halo? Ametoka hewani eh? Sawa, huyu hapa okay, sawa.
Huyo.
Halo?
Halo.
Habari za asubuhi, karibu.
Salama, unaongea moja kwa moja na Stanley Mataliga na kutoka Songa Mbele Kongo. Mimi swali langu napenda kuuliza kwamba huu mfungo tunafunga masaa mangapi kwa siku?
Okay, sawa.
Asante. Emi, okay? Ulikuwa
Huyu anasema anaitwa Mary. Swali langu ni kwamba mtu ukiwa na vidonda vya tumbo, je, unaruhusiwa kufunga?
Sawa, nadhani si tumpishe Father kwa ajili ya kuweza kumgusa kila mmoja, je, kuweza kumjibu.
Aweze kujibu.
Kama muda utaruhusu tutachukua tena maswali mengine. Tupokee huyu wa mwisho. Tumjaribu kumpokea huyu Emi. Halo, tukamilishie sisi maswali yetu ungwe hii. Habari za asubuhi.
Habari
Habari za asubuhi tena.
salama kwema.
Nzuri kabisa, ongeza sauti.
Sauti.
Mimi swali langu ni kwamba ni ukifunga bila kupaka majivu kuna madhara?
Ni nani wewe?
Naitwa John Marechela, niko hapa Itigi.
Asante John Malechela. Na swali lako limeeleweka. Sawa, Father, karibu muda wako. Muda ukiruhusu tutarudi tena kwa maswali. Usipoturuhusu basi itakuwa tutosheke na haya, si ndio? Natumai tutapata tu elimu ile ambayo inastahili. Father, kwa heshima na taadhima, karibu tena kwenye ungwe hii.
Asante sana. Tukianza na hayo maswali ambayo yanasema mtu anayenyonyesha, je, anaweza akafunga? Au mtu anayefanya kazi ngumu anapaswa kufunga? Kufunga sio tu chakula. Labda pengine hapo nieleweke vizuri, tunaweza kufunga chakula, tunaweza kufunga, lakini kufunga ni hasa kunatupeleka katika mabadiliko chanya, mabadiliko mazuri. Kwa hiyo unaweza kufunga umbea, unaweza kufunga kunywa pombe, unaweza kufunga kupoteza muda ambao kwa kawaida huwa unaufanya tu unaupoteza, kwa sababu kwa mfano wengine ambao wanaishi vijiweni, ukasema sasa mimi mwaka huu naondoka kijiweni, nitafanya kazi. Au ukafunga kuleta uchonganishi katika watu, ukafunga tabia mbaya ambayo ulikuwa nayo ukaiacha. Kwa sababu kufunga tu sio lazima ufunge tu, ila ulete mabadiliko ambayo yatakuondoa katika hali ya dhambi au hali mbaya, uende katika hali ambayo ni ya kuleta matumaini, hali inayomfanya mtu awe mtu sasa katika asili yake, asiwe mdhambi. Hayo ndiyo yanayotufanya zaidi katika kufunga. Na utafunga, kuna mtu amesema, Kristo mwenyewe amesema chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba yangu. Ni jambo zuri. Na hilo ndio hiyo. Yaani vitu vingine hivi ambavyo vinatubovusha maisha yetu tunaondokana navyo, tunatimiza mapenzi ya Mungu. Hicho ndio kiwe chakula chetu cha katika kipindi hiki cha Kwaresma. Yaani tuachane na yale yanayoleta ubovu katika afya zetu, ubovu katika mahusiano yetu, ubovu katika familia yetu, kuwajali watoto kwa mfano. Ukasema mimi mwaka huu nilikuwa siwapatii watoto wangu mahitaji muhimu, sasa nakitunza iko, nawafanya jambo la msingi kuwajali watoto, kumjali mke wako, kujali kwa mfano mtu haendi jumuiya, lakini ukasema mwaka huu katika kipindi hiki cha Kwaresma mimi nitaenda jumuiya kila siku inayohitajika kwenda jumuiani, kama ni Jumatano au mlivyojipangia katika jumuiya yenu, basi unafanya mabadiliko chanya ambayo hayaleti hayakupeleki tena katika ubovu na kwenda mbali na Mwenyezi Mungu. Chazi kutoka Dodoma huyu anasema tuwaombee watu wanaoishi katika mazingira magumu. Na tumesema mojawapo ya matendo tunayofanya katika kipindi hiki ni sala. Sasa sala, kwa sababu tunaongea na Mungu, tunakuwa na nia, weka nia ya kuombea watu ambao kwa kweli wanaishi katika mazingira magumu. Unapokwenda kanisani hatuendi tu kwa sababu tumefika, tunaenda na nia. Tunaenda kwa ajili ya kumuomba Mungu, tunaenda kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kwa ajili ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo mambo yote tukiyafanya, tuwe na nia thabiti ya kuomba. Kisipite kipindi hiki kama tu kipindi cha mpito, kiwe kipindi kinachoweza kubadilisha maisha yangu yawe mazuri zaidi.
Fania Chazi yeye anasema kama watu wako wengi ndani ya nyumba na we mmoja ukaamua kufunga chakula, je, na wamesha kuwekea posheni yako, itakuwaje? Sasa utakiweka wapi? Sasa kwenye mambo ya namna hiyo, angalia sehemu ambayo unaweza ukafunga. Sio lazima ufunge chakula. Chakula kama watu wameweka kula, unaweza usile, lakini ukaamua kwamba mimi kwenye maisha yangu nitafanya jambo hili kwa ajili ya maskini. Ninapunguza kitu ambacho kilikuwa kinanipeleka katika hali ya kuelemea ulegevu wangu wa kiimani. Hiyo ndio funga iliyo nzuri. Swaumu, na ndio maana tunasema rarueni mioyo wala si mavazi. Watu wa zamani walikuwa wanararua mavazi, Yoeli akasema hapana, hiyo sio funga nzuri, sio swaumu. Ni swaumu iliyo nzuri ni ile ambayo ni ya kubadilika kabisa katika moyo wa mwanadamu akimwelekea Mwenyezi Mungu. Saidi Waitigi yeye ameturudisha katika kile ambacho mababa maaskofu wametuambia. Mababa maaskofu katika yao barua ya Kwaresima mwaka huu wanasema, kichwa cha habari kinasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Hawa wamemwona yule toashi ambaye alikuwa anatoka kuhiji huko Yerusalemu, anarudi Afrika. Na wakati anakwenda akakutana na Filipo, Shemasi Filipo. Huyu alikuwa anasoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Anasoma lakini hakuelewa. Basi Filipo ndo anamuuliza, unaelewa unayosoma? Huyu akasema, nitawezaje kama sina mtu wa kuniongoza? Nitawezaje? Kwa hiyo Filipo akampatia katekesi nzuri kuhusu Yesu, kwamba haya mambo yaliyosemwa yanamsema huyu Yesu ambaye amefufuka. Huyu ndiye amekuja kutukomboa. Huyu baba alipoelewa akasema, kwa nini sasa nisibatizwe? Akabatizwa na akawa Mkristo, na ndio inawezekana ndio Kristo wa kwanza kuleta Ukristo Afrika. Sasa huyu toashi kadiri ya barua baraza maaskofu anatufundisha jambo, na sisi tunapaswa kwenda kujifunza, na tunaweza kujifunza kwa kama tunavyosema hapa katika tunavyojifundishana hapa katika Radio Mwangaza, lakini tuhudhurie misa tupate ujumbe mzuri. Kama mtu mwingine anaweza kwenda katika katekesi aone watu, tujifunze kubadilika. Na baba askofu anatuambia tuna masuala yote, hata kiuchumi, kisiasa na kiimani, kijamii, tunapaswa tujifunze kwa kuyahusianisha na Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo mwenyewe, tusifanye tu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi aliyolisema. Mazingira hayo anayoyapitia angelipenda na mwenyewe afahamu. Kufahamu kwetu kama tulivyosema ni sisi funga yetu inahitaji mtu afanye mabadiliko zaidi, sio tu vyakula, sio tu mavazi, sio tu kujiremba. Ndio maana kusema ingia katika chumba chako cha ndani. Unapofunga jipake mafuta, watu wasione kama wewe unafunga. Yaani unapopita usionyeshe kwamba ise mimi ninafunga kwa hiyo msinisemeshe. Fanya kazi zako vizuri hata kama umeshinda na njaa siku hiyo. Joseph huyu anasema siku afunge siku ngapi? Funge siku chache au lazima afunge siku 40? Sasa hilo jibu sisi hatumwambii mtu ufunge siku ngapi, lakini mfungo mzima umetuambia ni siku 40. Siku 40 maana yake nyingine ni kipindi kikamilifu kabisa cha kufanya kubadilika. Ukibadilika kwa siku mbili ukawa mwema zaidi, inaweza ikawa nzuri zaidi kuliko kukaa na siku 40 umefunga lakini hujabadilika chochote. Kingine ambacho tumekiona swali hapa ni Kupaka majivu kuna athari gani, au kutokupaka majivu kuna athari gani, na kufunga kuna athari gani? Hili swali limejirudia rudia. Kweli kupaka majivu tumesema ni ishara inayoonyesha undani wa maisha yetu. Unajua, hili nionyeshe kwamba mimi leo nimeguswa, kuna kitu fulani kitafanyika katika maisha yangu. Na siku ya leo inayotutambulisha sisi Wakristo wa Katoliki kwamba tunapaka majivu, tunataka kuanzia leo tubadilike. Leo hii, na kama nilivyosema katika barua ya kwanza kwa ya pili kwa Wakorinto, leo katika somo la pili anatuambia wakati ni huu, wakati uliokubalika ni sasa, Paulo. Kwa hiyo leo tunataka kuonyesha tunapaka majivu ili kuanzia leo iwe ishara kwamba leo tumebadilika. Hilo lingelikuwa ni jambo msingi katika maisha yetu. Tarehe huwa zinabadilika, ni kweli. Tarehe ya Jumatano ya Majivu hii inatokana na mwaka wa kanisa unavyobadilika, na kwa sababu hili ni somo refu linalohusu mwaka wa kanisa, pengine tungelichukulia hivyo kwamba si siku zinazo nani, lakini tunahesabu haya mwaka wa kanisa umejengwa katika maisha ya Yesu mwenyewe. Tunaanza na tarehe Yesu alipopashwa, Bikira Maria alipopashwa habari kwamba atamzaa mwana, ambayo ukiangalia, ukianza kupima na kuzunguka katika mwaka wa kanisa mpaka kufika Krismasi, mpaka kufika Pasaka, mpaka kurudi kupashwa habari, mpaka mambo ya namna hiyo, ndio inaweza ikatupa mwendelezo mzuri wa kuelewa. Lakini hiyo naijibu kwa kifupi kwa sababu ni somo ambalo tungeliweza kuulizana mwaka wa kanisa unaoanza na Jumapili ya kwanza ya Majilio mpaka kufika Pasaka na kurudi mpaka Pentekoste. Hizo ndo siku zinazofanya zibadilike, lakini zinabadilika kutokana kwamba na miaka na yenyewe, mwaka wa kawaida huu ambao tunaofuata na huo unabadilika. Kwa mfano mwaka huu ni mwaka mrefu, na miaka mingine huwa ni miaka mifupi, hasa tukichukulia tarehe hizi mwezi wa pili. Kwa hiyo na yenyewe inatengeneza mazingira ya mwaka huo wa kanisa kufanya hizo tarehe kubadilika badilika, lakini kwa kawaida haiwezi kuzidi sana. Tunaanza kati ya mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne, mpaka mwezi wa nne tunakuwa tumeshapata Pasaka. Basi Jumatano ya Majivu ni kama swali lile lile ambalo linani, anasema tufunge masaa mangapi kwa siku? Shida hapa sio masaa, shida sio masaa. Na tumesema unaweza ukafunga kama maswala sio ya chakula, funga muda wote. Funga muda wote, asubuhi, jioni, mpaka asubuhi nyingine. Tunapaswa kufunga kwa siku 40. Hapo sio masaa. Kwenye masuala ya chakula ndio tumesema ni kutokushiba isipokuwa mara moja kwa siku. Na kwa sababu hatufungi tu chakula, basi mimi ningemshauri afunge muda wote wa siku 40, na ikiwezekana siku 40 hizo ziweze kumsaidia kupata kutiisha mwili wake na kuwa mtakatifu, hasa kwa kuishi matakatifu, ili aiweze kuifurahia hiyo siku ya Pasaka ambayo ni siku ya ufufuko wetu na kilele cha ufufuko wetu, ufufuko Bwana wetu Yesu Kristo. Vidonda vya tumbo, je, mtu huyu anaruhusiwa kufunga? Huwezi kula kwa sababu unapaswa kula kwa sababu una vidonda vya tumbo. Funga mengine ambayo yanaweza yakabobusha maisha yako, yawezekana hiyo. Lakini ukifunga bila kupaka majivu kuna madhara gani? Huyu ndio ni Malechela. Kweli kufunga bila kupaka majivu hatuwezi kusema kwamba utajikuta labda umepungukiwa kitu fulani, Lakini ingelikuwa vizuri ukiwa katika mazingira ya kupaka majivu, paka majivu hayo. La sivyo, wewe unachopaswa ni kumwongokea Mwenyezi Mungu. Asante.
Asante sana. Mengi mazuri tumejifunza hapa yanayostahili kuweza kujifunza especially katika kipindi hiki ili mambo yaweze kwenda vizuri. Amesikika vizuri hapo Father Wenceslaus Bamugasheki tukizungumza naye leo siku maalum Morning Extra ya Jumatano ya majivu. Maswali yako mengi. Yes, turidhike na hayo. Muda unakwenda kweli kweli, lakini vile vile tuweze kuhakikisha kwamba elimu tunaipata. Asante Father, asante sana Father. Mungu akujalie kila la heri. Asante sana kwa kufika, asante sana kwa elimu yako na vitu vingine kadha wa kadha.
Asante.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Duka la michezo linafuata.
Yeah. Chika, chika, ha. Jamani Dodoma,